Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu mahala popote ulipo, na ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni imani yangu ya kwamba unaendelea vizuri, Roho wa Bwana anaendelea kutia nguvu, nami ni mzima wa afya, namshukuru Mungu kwa hilo. Kama ulivyosoma kwenye title ya video hii kwamba Mtume Meshake ameshtakiwa, ni kweli ndivyo ilivyo, Mtume Meshake ameshtakiwa. Ila kitu ambacho nitakuomba ili kuelewa na kujua vizuri ameshtakiwaje, nitakuomba usikilize video hii mwanzo wake hadi mwisho wake, kwa maana kuna watu wengi ambao wamekuwa na kawaida akisoma tu kichwa cha habari cha video pasipo kujua video imebeba nini, unakuta mtu anaanza kusambaza au kutangaza habari ambayo amesoma kwenye kichwa cha habari tu, hiyo anaivaa na kuitangaza. Sio tabia nzuri. Na wengine wanaona video kama hivi, akisikia tule utangulizi, zile sentensi mbili za mwanzoni, baada ya kuzisikiliza hizo bila kumalizia video yote, basi anainuka anaondoka na kuanza kutangaza habari ambayo amesikia ndani ya sentensi moja au mbili ya mwanzoni mwa video. Hiyo nayo sio nzuri. Mimi nitakuomba tu kwamba unisikilize vizuri mwanzo hadi mwisho wa maneno haya au wa video hii, kwa maana kwa kufanya hivyo itakupa nafasi nzuri ya kuelewa haya mashtaka yamekaaje, kwa sababu gani mashtaka haya yapo, kwa nini ameshtakiwa na kwa sababu gani ameshtakiwa, na mashtaka yanatokana na nini. Haya yote unayaelewa na utayashika kwa sababu utakaa kuisikiliza video hii mwanzo hadi mwisho, na hata kama utamuhadisia mwingine, utamweleza mwingine, basi hapo utamuhadisia habari ambayo una uhakika nayo, habari ambayo imekaa vizuri. Wote tunaelewa vizuri na tunajua na mtakubaliana na mimi kwamba siku hizi wametokea manabii wengi sana, wengi sana, na katika huo wingi wao, wako wengi wao ni wa uongo kabisa, wanajificha kwenye mwamvuli manabii, mitume, majina ya kimungumungu yale majina makubwa makubwa yale, ili kwamba waonekane kabisa wako karibu na Mungu, lakini kumbe wanafanya ya uongo. Na wengine wanafanya miujiza mingi sana, wengine wanafanya mambo ambayo ukiona nayo yafanya lazima utaamini na kukubali kweli huyu ni nabii wa Mungu, huyu ni mchungaji wa Mungu, huyu ni mtume wa Mungu. Hayo mambo yako sana na yapo duniani, yanatokea, na wengi wamepotea, na wengi wameamini, wengi wakijua ni wa kweli, kumbe wa uongo. Na wengine wamedharau wengine kwa sababu ya muonekano au vile walivyo, kumbe hao ni wa kweli. Haya mambo ya Mungu yana changamoto zake. Kuna mambo ambayo natakiwa uyaelewe vizuri katika mashtaka haya, katika kushtakiwa huku kwa Mtume Meshake, kuna mambo ambayo natakiwa uyaelewe vizuri. Kwanza, Mungu wetu wa mbinguni, Mungu wetu wa mbinguni aliye juu mbinguni ametupatia sisi wanadamu macho matatu ya kuona nayo. Ukweli ni kwamba wewe unaponiangalia unaniona nina macho mawili, na mimi nitakapokuangalia ninakuona una macho mawili. Ndiyo tunayoyaona katika ulimwengu huu wa nyama, macho mawili. Lakini nikupe taarifa mpya kwamba Mungu ametupa wanadamu macho matatu ya kuona nayo. Kwa hiyo kupitia haya macho matatu ndiyo yanatupatia uwezo wa kuona huyu mtumishi huyu ni wa kweli au ni mtumishi wa uongo. Pamoja na maneno yake mengi, hivi ni wa kweli ama uongo. Utajua hivyo na utayaona hayo kwa kutumia macho haya matatu ambayo Mungu ametuumba nayo. Haya macho matatu ambayo Mungu ametuumba nayo. Kwa hiyo sasa haya macho unaweza ukawa kipofu hata kama tunakuona unayo macho, ila kwa sababu umeshindwa kuyapa uwezo wa kuona nayo, ama umeshindwa kuyapa uwezo wa kuona, unabaki kipofu kabisa. Na utakuwa kipofu hivyo hivyo hata kama macho unayo.
Na utakuwa kipofu hata kama unaitwa mchungaji, kwa maana wako wachungaji vipofu, wako mitume vipofu, manabii vipofu, maaskofu wako vipofu, hawakuruhusu macho yao yaone. Naomba uyafahamu haya macho, na ndiyo macho ambayo yatakupa kufungua akili ili uone haya mashtaka yalikotoka, ili uone kwa nini tumstaki, ili kuone kwa nini aonekane ni mtu wa kustakiwa katika haya macho matatu. Jicho la kwanza ambalo Mungu ametuumba nalo wanadamu, jicho la kwanza linaitwa ni matendo. Yawezekana usielewe sana matendo nina maana gani. Mtu yeyote anayeitwa Mkristo, anayeitwa mcha Mungu, anayeitwa mwanadamu, haijalishi amebeba cheo gani, haijalishi anaitwa nani na waumini wake, matendo yanatupa kuona, matendo yanatufanya tuone huyu mtu ni mtu wa mlengo gani, huyu mtu je, ni mcha Mungu ama si mcha Mungu? Matendo ambayo mtu anayafanya yanatusaidia kuona. Matendo tunaona kwamba huyu mtu ni mtu wa namna gani. Je, ni mtu wa Mungu kweli au si mtu wa Mungu kweli? Kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 18. Kitabu cha Yakobo sura ya 2 na mstari wa 18. Tunaweza kusoma kitabu hicho kwa haraka. Yakobo sura 2 na mstari wa 18. Neno la Mungu linasema hivi, ninasoma. Na wewe kama una Biblia yako unaweza ukasoma. Sura ya 2 mstari wa 18. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo yangu. Amen. Hilo ni neno la Mungu. Kwa hiyo mtu yeyote, awe nabii, mtumishi, mtume yeyote, anaposema mimi ni mtume wa Mungu, katika vitu ambavyo vitatufanya tumuone kabisa huyu ni mtume wa Mungu ni pamoja na matendo yake. Tunaona mtume, tunaona utumishi wa mtu kwa matendo yake. Kwa maana aliye wa Mungu atatenda matendo yampendezayo Mungu, na aliye wa shetani mara zote atatenda matendo ambayo yatampendeza shetani. Kwa hiyo kupitia matendo tunaona kwayo kwamba mtu huyu hakika ni wa Mungu. Kwa maana imani peke yake bila matendo, hiyo imani haipo. Kwa maana tunatenda kulingana na imani tulionayo. Kwa hiyo matendo ni jicho la kwanza ambalo linatusaidia kuona huyu ni wa Mungu, huyu si wa Mungu. Matendo ya mtu. Ila pia kuna uwezekano kwamba mtu akajificha, kwa sababu hata Ibilisi na yeye, hii ni kweli, Ibilisi ana mbinu nyingi sana shetani, na ili asijulikane huwa anatamani na yeye kuvaa ngozi ya kondoo, huwa anatamani kujificha, kwa maana akifanya kazi zake amejificha, huwa inamsaidia sana kuwakokota, kuwavuta wengi kuja kwake. Kwa hiyo asipojificha watu wakamjua mapema huyu ni shetani, huyu ni wa shetani, kwa hiyo haitakuwa rahisi watu kumfuata. Kwa hiyo wakati mwingine huwa inatokea kwamba hawa watumishi wa uongo hawa manabii wa uongo, wachungaji, wainjilisti, mitume, maaskofu wa uongo, na wenyewe huwa inafika mahala wanafanya matendo mema, lakini hawayafanyi kwamba wana nia au utu wao wa ndani unawasukuma kufanya matendo mema, ama imani yao inawasukuma kufanya matendo mema. Hapana, wao wanafanya matendo mema ili wafumbe macho ya watu, kuwawekea pazia, wasiwahi kuwagundua kwamba ni watu wabaya, ni waibilisi. Kwa hiyo matendo mema yanakuwa kwao kama kichaka, kama maficho, sehemu ya kujifichia, ili kwamba mnapoona yale matendo mema anayoyatenda kwa watu, basi mseme, ah, kwa matendo mema haya kweli huyu mtu ni wa Mungu kabisa. Ah, huyu mtu kweli ni wa Mungu, atenda mbinguni, anatendea watu matendo mema, anatendea jamii yake matendo mema. Kwa hiyo matendo yamfunike, yamfiche, kumbe si wa Mungu. Huo uwezekano upo. Kwa hiyo shetani anaweza pia kuficha mtu kwa matendo. Mtu akafanya matendo mema, mkijua ni matendo mema ya Mungu, kumbe ni kichaka. Lakini njia ya pili sasa, kwa yule ambaye amejificha Kwa matendo mema unawezaje kumjua? Ametumia matendo mema kama mwamvuli, matendo mema kama kichaka, matendo mema ili ajifiche watu wasimjue. Jicho la pili ambalo Mungu ametupatia pia ili tuweze kumjua, tumgundue mtu huyo aliyejificha pamoja na matendo yake mema, inaitwa sasa neno la Mungu, ambalo ni hili hapa, neno la Mungu. Neno la Mungu ni jicho la pili ambalo tunaona nalo, hasa kwa mtu ambaye amejificha na matendo mema. Anafanya matendo mema, kumbe anafanya unafiki, anafanya ili kujificha. Jicho litakalomuona ni neno la Mungu hili hapa. Neno la Mungu litamuona. Neno la Mungu litamuona kwa sababu ni jicho kali sana. Tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 34. Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 34. Neno la Mungu tusome. Linasema hivi, Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 34. Neno la Mungu linasema hivi: kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi roho kwa kipimo. Aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu. Ina maana mtu ambaye ametumwa na Mungu, ameteuliwa na Mungu kuja kufanya kazi ya Mungu, huyu mtu atanena maneno ya Mungu. Na tunapowaona watumishi, tunapowaangalia watumishi, ili tumuone huyu kwamba huyu sio wa Mungu, huyu mtumishi ni mtumishi wa shetani, huyu pamoja na kwamba anafanya hili na lile, huyu ni mtumishi wa shetani huyu. Neno la Mungu linamuona. Linamuonaje neno la Mungu? Huyu mtumishi wa shetani, tunachukua yale mahubiri anayoyahubiri, tunachukua yale maneno anayoyanena, anayoyaongea mdomoni mwake, zile shuhuda anazozisema, kile anachoambia watu wake, neno analolihubiri, neno analofundisha linapimwa kwa mzani wa neno la Mungu. Kile anachokiongea kinahusianaje na neno la Mungu? Neno la Mungu linapimaje maneno ya mtu huyu? Ni kweli, kwa sababu ili ujue mtu huyu ni mtume wa kweli, ni nabii wa kweli, lazima yale mafundisho yake, yale maneno anayoyaongea, yale mahubiri yake yakubaliane na hili neno la Mungu. Akiwa anaongea maneno ambayo hili neno la Mungu linakataana nayo, moja kwa moja tunasema huyu sio wa kweli. Kwa hiyo neno la Mungu litakuwa limemuona, na tunaona kupitia neno la Mungu. Lakini sasa hauwezi kumuona mtu kupitia neno la Mungu kama hili neno la Mungu lenyewe aliko ndani yako. Atakayeona mtumishi wa uongo kupitia neno la Mungu ni yule ambaye hili neno la Mungu lenyewe liko ndani yake. Ndiyo maana Biblia inasema, neno la Mungu linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Mungu anatutaka neno lake liwe ndani yetu wakati wote, mchana na usiku, tuwe tunalifakari neno lake. Kwa sababu gani? Ili neno lake ndilo litakalotusaidia kuziangaza njia zetu. Linaona, litakuonyesha njia ya kufuata, litakuonyesha mtu wa kumfuata, litakuonyesha mtu wa kumsikiliza, litakuonyesha neno, mtu wa kuambatana naye. Neno kasema, na neno langu lijae kwa wingi mioyoni mwenu. Tatizo ndilo linalotokea sasa kwa Wakristo, kwamba ndio maana tunapelekwa sana na manabii wa uongo kwa sababu ya miujiza tu. Kwa sababu amefanya muujiza tu nabii wa uongo, unaenda tu. Kwa sababu ameombea mtu kapona, unaenda tu. Umeshamuona, umemuona neno limemuona, neno limemuonaje? Watu wasiojua neno la Mungu, watu ambao neno la Mungu halijajaa ndani mwao, ndio wanapotea sana, ndio wanakwenda kwa mkumbo, kwa sababu hawana hili jicho.
Kwa hiyo unahitaji kuwa na jicho hili neno la Mungu, kwa maana litakusaidia kuona mtumishi wa kweli, kuona Mkristo wa kweli, kuona nabii wa kweli. Hili neno la Mungu. Hata kama huyo nabii atakuwa amejificha kwa kufanya matendo mema, hili neno kwa kuwa linaona ni kali kuliko uweza kuona katika matendo, litakusaidia kuona. Je, neno la Mungu unalo sasa? Ndio maana tunapelekwa ovyo ovyo watumishi. Tusipokuwa na neno la Mungu kuna shida. Tujifunze neno la Mungu, tusome neno la Mungu, tuombe Roho Mtakatifu atusaidie kulielewa neno la Mungu, kuliishi neno la Mungu. Hapo ndipo tutakaposaidika kuona manabii wa uongo, kuona watumishi wa uongo. Wengi tunapiga kelele yule wa uongo, kumbe ni wa kweli. Wengi tunapiga kelele yule wa kweli, kumbe wa uongo. Neno la Mungu ni jicho la pili litakalosaidia kuona watumishi, kuona mambo ya rohoni. Matendo yanaona, jicho la matendo linaona ya mwilini zaidi sana. Asilimia za mambo ya kiroho katika matendo yanakuwa kidogo, lakini katika mwili matendo ndio yanaona sana. Lakini pia neno la Mungu ni jicho la pili ambalo nalo pia linaweza kuona. Ila huwa inatokea sasa kwamba kuna mtumishi mwingine, na wote wa uongo wa kweli, wote tunatumia neno la Mungu, sote tunatumia neno la Mungu. Hata kama ni mchungaji atatoka kuzimu, hata kama itakuwa jini limetumwa duniani kuja kuhubiri ili kukokota watu kupeleka kwa shetani, litatumia Biblia hii hii, kwa sababu asipotumia Biblia hatampata mtu. Biblia ni kama kivutio, ni kama chambo. Samaki vile unapokwenda kuloa, kuvua, unaweka chambo ili kuvutia. Samaki anakuja anafikiri nimepata chakula, kumbe amemeza ndoano ambaye kesho inamleta nchi kavu. Ndivyo ilivyo neno la Mungu, analileta kama chambo, lakini sasa maneno yake ndiyo ndoano ambayo itakusamisha baadaye na kupeleka jehanamu. Sasa kuna hao watumishi ambao nao pia wanatumia neno la Mungu, kiasi kwamba anapolitumia hili neno katika madhabahu yake, anapotumia hili neno katika kuhubiri kwake, wewe ulipo unapomsikia unaona kila kitu anaenda perfect. Unaona kila unapomsikia unaona yuko sahihi sana. Hilo linatokea kwa sababu gani? Hauwezi kugundua mtumishi anayehubiri vibaya neno la Mungu kama wewe hauna kiwango cha kuelewa hili neno la Mungu kumzidi yeye. Ina maana akiwa na kiwango cha juu cha kuelewa neno la Mungu zaidi yako wewe, patakuwa na shida au ugumu wa wewe kugundua kama analitafsiri vibaya hili neno la Mungu. Kwa hiyo ili ufike mahala ugundue kwamba anatafsiri vibaya neno la Mungu, ni mpaka pale ambapo wewe hili neno utakuwa na uelewa unaolingana na yeye, au uelewa wako wa neno la Mungu uwe juu ya uelewa wake yeye. Hapo ndipo utakapoweza kujua anakwendaje na neno la Mungu. Je, analieleza tofauti ama analieleza vibaya? Kwa sababu watu wako katika matabaka kuelewa hili neno. Watu wako katika matabaka. Kuna tabaka ya chini, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu, ya juu. Kwa hiyo unaweza ukamsikiliza mtu anavyokwenda na neno prr, prr, ukasema la, huyu bwana mkali, yani anajua Biblia. Kumbe hayo anayokuambia anapenyeza kidogo, anasoma maandiko haya, lakini katika kuyatafsiri ndio anakwenda pembeni hivi. Sasa kwa kuwa uelewa wako ni mdogo, unaenda naye huku pembeni, kumbe ndo unaenda unaacha njia taratibu taratibu. At the end of the day unajikuta hey, hautembei tena njiani, wewe huko unatembea porini, njia unaacha huko, unaenda unakata nyasi porini. Porini. Sasa kwa njia kama hiyo, Mungu ametupa jicho la tatu. Kwa hiyo tukishindwa kumuona mtumishi wa uongo kupitia neno lake, Mungu ametupa sasa jicho la tatu ambalo linatuwezesha kuona nalo pia mtumishi wa kweli au mtumishi wa uongo.
Jicho la tatu ambalo Mungu ametupatia si jicho lingine, linaitwa ufunuo. Sema ufunuo, hata kama siko na wewe, sema ufunuo na kuona kwa jina la Yesu. Sema ufunuo. Ufunuo ni jicho la tatu ambalo Mungu ametuumba nalo. Ufunuo ni jicho la tatu ambalo Mungu ametuumba nalo. Na huu ufunuo hautoki kwa maamuzi yako wewe mwenyewe. Sio wewe unayesema ngoja nifunue, ngoja sasa nione. Hapana. Ufunuo ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu anakuja ndani yako kwa namna ambayo anaitaka yeye. Inaweza ikawe katika maono, katika ndoto au katika dhamiri safi, kwa namna yoyote ile ambayo Mungu ataamuru mwenyewe. Anakufunulia. Kufunua maana yake kitu kilikuwa sirini, sasa anakuja anakiweka hadharani ama anakiweka wazi. Asa Mungu anakuja, Roho Mtakatifu. Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu ama Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye anayetumika. Roho ndiye Yesu. Sasa tunatumika na Yesu kwa njia ya Roho. Sasa hivi anakufunulia. Manake kuna jambo lilikuwa sirini, kuna jambo lilikuwa hatulijui, kuna jambo lilikuwa halionekani, labda katika matendo, labda katika neno. Anakuja sasa anafunua. Au tuliliona katika matendo au tukaliona katika neno, lakini tukakosa uhakika. Sasa Bwana anakuja anafunua ili tupate uhakika. Huo ndo unaitwa ufunuo, ni jicho la tatu. Roho Mtakatifu anakuja anafunua jambo, tunaliona, tunalijua. Tusome kitabu cha Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 15. Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: basi sisi tulio wakamilifu na tuwaze hayo, na hata mkiwaza mengine katika jambo lolote, Mungu atawafunulia hilo nalo. Mungu atawafunulia hilo nalo. Mungu atawafunulia hilo nalo. Kwa hiyo tunapokuwa katika mawazo ya kimungu, Mungu anatufunulia mambo. Hilo ni jicho la tatu. Kwa hiyo kumjua mtumishi wa kweli sio jambo la ushabiki. Ni jambo la uthibitisho katika haya macho matatu: matendo, neno la Mungu na ufunuo. Kujua mtumishi wa uongo sio jambo la kugesigesi, kufikiria fikiria, bahati nasibu, kugesigesi. Kujua mtumishi wa uongo sio jambo la kugesi, ni jambo ambalo linajulikana kupitia macho matatu: matendo, neno ama ufunuo. Hizo ndio njia tatu ambazo na macho matatu ambayo Yesu ametupatia kuweza kuona nayo hasa mambo ya kiroho. Sasa mashtaka ya Mtume Meshaki yako hapa. Huyu Mtume Meshaki, Mtume Maliyabwana, bado ni kijana mdogo, na sio udogo katika ulimwengu wa roho, lakini udogo katika miaka yake ya kuzaliwa ukilinganisha na sisi wengine au na wachungaji au mitume au manabii wengine ambao majina yao yamekuwa labda makubwa au wameaminika na watu kuwa hawa ni watumishi wa Bwana. Umri wake ni kama mdogo. Lakini bahati nzuri ni kwamba Mungu anapofanya kazi na mtu huwa hesabu kwanza ana miaka mingapi ili nianze kufanya. Mungu anaangalia moyo wa mtu huyu ukoje kunitumikia au kutumika nao. The same way hata shetani ndivyo anavyofanya. Anaangalia moyo wa mtu ukoje kumtumikia au kutumika naye. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye moyo wake umejiseti sawa, basi atafanya kwa viwango vikubwa bila kujali umri wake. Ndio uzuri wa mambo ya rohoni huu. Yeah. Sasa huyu Mtume Maliyabwana alipoanza kufanya huduma yake, wengi hatukumfahamu. Na yawezekana wako wachungaji wengi, mitume wengi, manabii wengi walimtia moyo, nenda kijana, we ni mtumishi wa Bwana, nenda fanya vizuri labda. Na kawaida ya mwanadamu, mtu anapoanza kukua au kuongezeka kiroho, sasa kuna watu ambao walikuhimiza uende ufanye. Unapoendelea kuongezeka, kufanikiwa katika hilo wanalokuhimiza kwalo, kuna baadhi wanarudi tena Kuliko kukuhimiza wanaanza kurudi, na baada ya kurudi wanaanza kukokota, kukuvuta usiendelee. Na kuna wengine utakapoanza watakuona kama kawaida, wasikujali, wasifanye chochote, ila wanapoona unazidi kwenda, unazidi kwenda na maendeleo yanazidi kuonekana, wako wengine wanakuja sasa, wanakupush, wanakusukuma, wanakusogeza, nenda, endelea, fanya vizuri. Hata kama watakwambia kwa maneno au kwa njia nyingine au kwa namna nyingine, wanatamani uende, ndio shauku ya wengine. Kwa hiyo hayo makundi yako hivyo. Na kundi la tatu, wako wengine watakuona unafanya, hawataongea cha kukurudisha, hawataongea cha kukuhimiza, ila wao wako pale kuangalia tu unachokifanya. Kikiwa kizuri wanapokea, kikiwa kibaya wanasema hey, hapa amekosea. Wako hivi. Ndio makundi matatu binadamu tulivyo. Sasa mimi naongelea ili kundi ambalo linamvuta huyu Mtume Maliyabwana, ndio kundi naloliongelea hili ambalo linamvuta kwa nyuma hivi. Wako wachungaji, mitume, manabii wanamuona, wanamwangalia. Wako Wakristo, waimbaji na watu mbalimbali wanamuona, kina baba kina mama wanamwangalia. Na wako wengi wanamuongelea huku nje, huku nyuma nyuma huku, ah, huyu wa kweli bwana, wa kweli kabisa. Na wengine hapana, mwongo, matendo yake tunayaona, ona huyu vile, huyu hivi, huyu mwongo kabisa, anadanganya watu, huyu tapeli kabisa, huyu anaigiza kabisa. Na wengine wanasema anaigiza kabisa. Okay, it's okay, it's okay, it's okay. Tusiende mbali sana. Mungu ametupatia macho matatu. Matendo, tunaona kupitia matendo, tunaona kupitia neno la Mungu, tunaona kupitia ufunuo wa Roho Mtakatifu. Sasa wewe ambaye unasema huyu bwana ni muongo, huyu bwana ni mwigizaji, huyu bwana sio mkweli, okay, umeona. Umeona sawa kabisa. Umeona sawa, nakubaliana na wewe. Sasa ninachotaka leo kanisa, kama umeona kwa matendo, njoo hapa hadharani. Sema huyu bwana matendo yake ni haya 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 haya, ona matendo yake machafu anayoyatenda. Ninyi msiomuona, ninyi mlioko Afrika, ninyi mlioko Uswisi, ninyi mlioko Canada, mumuone. Sisi tule naye hapa Iowa. Ona anavyobaka watoto wa watu, ona anavyoiba magari ya watu, ona anavyovunja nyumba za watu, ona anavyopiga watu risasi. Tuambie with evidence. Utakuwa umesaidia kanisa, utakuwa umesaidia sisi tunaomfuatilia. Kama ni neno la Mungu haina shida. Kama umemuona kwa neno la Mungu haina shida. Leta, ana masomo mengi ameweka YouTube. Mengi amefundisha vitu vingi na shuhuda nyingi. Chukua masomo mawili matatu yaweke hapo. Sema huyu bwana, ona masomo anayoyafundisha haya. Ona haya haya, mahubiri yake haya. Ona anavyofundisha hapa. Neno la Mungu linakataa hayo anayoyasema. Ona anavyofundisha hapa. Neno la Mungu linakataa. Huyu nimemwona kabisa ni tapeli, ni Mungu, ni mwigizaji. Leta, tuambie neno la Mungu limemuona na lipi katika masomo anayofundisha. Kwa masomo yake. Evidence. Wakristo. Evidence, hatufanyi vitu Wakristo. Umeshiba wifi, umelipia kifurushi chako cha mwezi, basi ngoja nipande mtandaoni. Sio mambo ya ujinga, mambo ya Mungu hayahitaji ujinga. Mambo ya Mungu hayahitaji miemko kwamba umesisimuka, umeshiba maapo, sijui umeshiba pesa yako huko, sasa ile shibe nifanyeje? Ngoja niende kwenye kamera. Ngoja niende kuongea kwa mama fulani pale usengenyeje. Sio pumbavu. Mambo ya Mungu hayahitaji seriousness. Mambo ya Mungu tunahitaji vitu vya maana, sio unakaa tu. Nachezea mambo ya Mungu ninyi. Na kama ukuona kwa neno masomo yake yote yako sawa, hauna makosa uliyoyaona, basi tuambie. Kama Mungu amekufunulia, umeona kwa jicho la tatu la ufunuo, sema jamani, mimi nimefunuliwa hili na Mungu. Mungu kanifunulia haya. Tengeneza kama ni audio, kama ni video, panda, leta mafunuo, leta mafunuo, leta mafunuo, weka hapo, tutakuelewa. Lakini huku kusema sema tu, unasema tu, unaenda kwa mchungaji mwenzako pale unasema huyu kijana ona, unaenda kwa mama maombi pale chumba cha pale unasema huyu mama ona, unaenda hiyo tabia sio nzuri, tunamchukiza Mungu. Mambo ya Mungu hayahitaji hivyo. Mambo ya Mungu yanahitaji hekima ya kimungu. Na wakati mwingine katika utumishi tusilete mambo ya vigisu vigisu, kuwekeana miiba katika safari, sio vizuri. Ninaposema haya simtetei mtumishi Maliyabwana, hapana.
Ni kweli namsikiliza, namfuata vizuri. Mimi ni mtu nafuatilia sana mafundisho yake na huduma yake, naifuatilia vizuri sana. Vizuri sana naifuatilia na ni mfuasi kabisa wa hiyo huduma yake. Ninaifuatilia. Sasa kama mimi au sisi tunaofuatilia tunafuatilia kitu kibaya, ndio hivi mtusaidie sasa. Mmemuonaje kwa matendo yake? Mtuambie ili tuachane naye. Anahubiri vitu vibaya, anahubiri tofauti na neno la Mungu. Tuambieni, labda sisi tumeshindwa kuona kwa haya macho yetu au kwa uwezo wetu wa kuelewa neno tumeshindwa kugundua. Mtusaidie kama ni ufunuo sawa. Ila nikushauri kitu kimoja. Unapoongea makosa ya mtu, unapoongea dhambi za mtu, kuna kitu ambacho kinaitwa udhaifu. Udhaifu wa mtu sio jambo la kuripoti mbele ya watu. Ona alifanya hivi. Mimi mwenyewe Makems nina madhaifu yangu na wewe unayo madhaifu. Ndio maana Yesu aligundua kwamba mwanadamu hawezi kuishi mwanadamu bila madhaifu. Ndio maana akatuwekea msamaha. Ndio maana akatuwekea kuungama, kwa sababu najua lazima tuwe na madhaifu, na haya madhaifu ili kuyatibu tuungame. Kwa hiyo usiseme madhaifu ya mtu ndio makosa yake, kwa hiyo ni wa uongo. Hapana, maana yake kila mtu duniani atakuwa wa uongo. Lakini pia kabla ya kuokoka alikuwa na history yake. Kabla ya kuokoka alikuwa na historia yake ya maisha ambayo tunajua wote, aliiweka hadharani, tukajua alikuwa mtu ambaye ushuhuda wake haukuwa mzuri. Hayo sio ya kuja kusema ona alikuwa hivi. Alikuwa hivyo akaachana nayo, lakini baada ya kuokoka yuko hivyo tena. Nafikiri kwa kufanya hivyo hautakuwa umenisaidia peke yangu. Kwa kufanya hivyo utakuwa unasaidia maelfu ya watu wanaomsikiliza, wanaomtazama na watu wajue. Lakini kama hauna hizi evidence, hauna maana ya kuongea au nyuma ya pazia au mbele ya pazia au sebuleni au kwenye kamera, vitu ambavyo havina sense. Tumeshuhudia yeye mwenyewe amekuwa mtu wa kuongea majina ya manabii, wachungaji wa uongo. Huwa anaongea hadharani, anataja majina fulani fulani wa uongo huyu, fulani wa uongo huyu, fulani. Haongei vile kwa sababu ameshiba dona. Anaongea kwa sababu ana evidence ya moja kati ya macho haya matatu. Kuna jicho limemuona au matendo ama Mungu amemfunulia ama amefuatilia kufundisha kwake akaona huyu hayuko sahihi. Ana evidence. Ule ujasiri unampa kuja kusema hadharani, huyu mwalimu ni wa uongo, huyu mchungaji ni wa uongo, huyu ni wa uongo. Sasa na wewe kama umemuona, na wewe kwa evidence au kwa confidence, njoo useme ili tupone, ili watu waelewe kama vile anavyosema wengine. Na kama huna chochote, tulia, muombee Mungu afanye vizuri zaidi. Kristo wa leo, kanisa tunaenda wapi? Hivi ndio tutaikalia tu? Hivi ndio tutakalia kabisa? Ndio maendeleo ya kanisa. Sasa wa kweli ni yupi sasa? Wa kweli ni yupi kama na yeye anaigiza ni mwongo? Sasa wa kweli unacho natuambia na wa kweli pale, inakuwa vizuri, tunamsikiliza sasa huyo wa kweli wako ambaye unamjua wewe. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Mimi ni Makems Swedi na hii ni DC Connect, The Mind Shapers.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.